Yesu lawyer kijana wa Siaya, Ugunja constituency, Sigomere ward. Mr. Speaker, mada ya kwanza, kabla sijaingia kwa mada, watu wote wanajua tuko na homecoming Homa Bay. Tunaenda Homa Bay homecoming, hiyo sitaki kuongelelea. Mada ya ofisi, kazi ya hawa wenye wamebaki ni kutusi wa Kikuyu. Wewe unatusi Mkikuyu na umekaa hapa na nyumba yake ndio unaenda kuingia ujioni. Mr. Speaker, protect, protect.
Order, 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 order.
Sasa nani mjinga? Ni wewe. Mr. Speaker,
Order, order hiyo side. Order.
Mr. Speaker,
Sikiliza.
mambo ya ukabila iwezi isha hapa Kenya. Iwezi isha hapa Kenya. Sinaongea mada ama niongee kwa mama yako? Naongea kwa mada.
Order members. Ona.
Mr. Speaker.
Member, kama hayuko kwa mada, inua mkono mrekebishe. Si kuweko nyinyi wote huko.
Yes.
Yes.
Mr. Speaker, ukabila iwezi isha hapa Kenya. Iwezi. Ukabila ndio imefanya hata huyu Ruto amepata kiti. Mambo ya ukabila. Kwa sababu wenye walipigia Ruto ni Wakale na Wakikuyu. Kabila ngapi? Mbili. Ukabila iwezi isha. Unasema tu tamu, wewe hujawahi piga kura president upate, hujawahi. Unadandia kwa president ya mtu.
Swali. Haya, sikia information.
Hawa ndio wanasema vijana za kahawa. Kuja hapa.
Itafika.
Mumeru kuja hapa. Kuja hapa.
Iko sawa. Mr. Speaker, ni mbaya sana kudanganya hao watu wote ati Ruto alichaguliwa na kabila mbili. My brother, Ruto ndiyo president wa kwanza kupigiwa kura na region zote, alipata more than Uhuru Kenyatta. Kwa information.
Wapi, wapi? Wapi?
Wacha nikupe baba, sikiza.
Hesabu, hesabu. Hesabu.
Sikiza. Wacha ameniuliza namba kidogo.
Hesabu.
Ndugu yangu, ukiangalia turnout ya Ukambani yenye ilitoka kupigia Kalonzo Uhuru Kenyatta 2013 na turnout ya William Ruto 2022.
Iwalo in. Uongo, enda bwana. Enda.
Ngoja.
Huyu anatuambia nini?
Sikiliza.
Uongo bwana.
Hiyo ni information. Bado hajamaliza kusema. Yes. Huyu ni member na kuna information. Wewe unasema ni uongo na hujakuja kusema ni. Wacha aseme kama ni uongo tuchukue microphone count bado.
Apea huyu ndiye anajua, sio huyu.
Iko hivi, Mr. Speaker, iko hivi, sikiza. Iko hivi bwana Speaker. Wacha nifanye hivi. Kwa sababu ni mtu wa one term na mimi ni mtu wa two term. Nataka tuongelee 5,000 5,000. Uchukue simu yangu.
5,000 ama tano tano.
Ngoja 5 to 5,000, 5,000.
Yes.
Sikiza, nataka ngoja bwana, sikiza, nataka sikiza.
Tumpe, tumpe. Tumpe.
Sikiza.
Inform. Inform the floor.
Na inform floor nikisema hivi.
Inform member.
Yes.
Turnout ya Ukambani ya 2013 yenye ilipigia Uhuru Kenyatta na turnout ya 2022 yenye ilipigia William Ruto, ya William Ruto ilikuwa mingi more than Uhuru Kenyatta.
Thank you.
Ngapi? Ngapi? Iwalo in. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi nasema hivi. Mimi siwezi huyo Wakamba walikuwa wanafuata Kalonzo Musyoka. Wakamba walipigia Raila Amolo Odinga kura. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, nasema nikirudia, mambo ya ukabila iwezi isha hapa Kenya. Iwezi isha. Kwa sababu huyu Uhuru Muigai Kenyatta alichaguliwa wakati Ruto alienda kwake. Huyu Ruto amechaguliwa kwa sababu gani? Wakale na watu wa mlima wanasema kila siku hao ndio walifanya Ruto amekuwa president. Sasa wewe unatuambia hapa ati Rigathi Gachagua ni mkabila. Hiyo ukabila yake ndiyo alifanya Ruto amekuwa president. Hiyo ukabila yake.
30 seconds.
30 second na wale ndio walikuwa wanaongea. Mimi sijaongea. Mimi sijaongea Mr. Speaker.
Bravo.
Kuna kelele hapa bwana. Siwezi kubali.
Order.
Wewe guru.
Order.
Mr. Speaker.
Bwana Somba, tafadhali. You are speaking member here.
Mr. Speaker, ya mwisho.
Let him make the floor.
Mr. Speaker, ya mwisho. Saa hii naona watu wanacheka na wajui juzi karibu tukue na matanga hapa tena Luo Nyanza. Kuna ndege ilikwama hapa Kericho, hapa Nakuru. Nakuru. Na alibeba Gladys Wanga na Opiyo Wandayi. Mimi nasema ya kwamba kuna ndege inaanguka hapa mbele. Kuna ndege itaanguka.
Kuna ndege inaanguka, Mr. Speaker, na munasema ya kwamba ati hii ibada, mimi nasema ya kwamba kuna ndege inaanguka, na saa hii hata Oburu ametoka kwa hiyo chama yenu, hata Oburu ametoka. Sasa nasema Mr. Speaker, Ruto anataka kuua tena watu wengine. Ruto, hii serikali tena mpaka waangushe watu wengine hapa, kwa sababu kuna ndege karibu iende na watu wangapi? Watu wawili. Nikienda ya mwisho mpaka niongee ya mwisho, Mr. Speaker, sisi kama watu wa one term,
Honorable members,
wewe.
simama. Angalia kitu kelele.
Mr. Speaker, ya mwisho, sisi ni one term na tutoki na tubanduki, tuko one term, tuko one term, hatubanduki na tunapeleka Ruto nyumbani. Asante.
Una kesi.